Watu wasichokijua, mimi nimeanza kumsupport Marioo before hata hajawa mkwe wangu. Nilikuwa napenda nyimbo, nakumbuka nilikuwa nazindua albamu au kwa ni Mlimani City. Nilimlazimisha Bi Paula twende kwa sababu napenda nyimbo za Marioo. Hata hawa communicate, hata hawana, yani hawajui kama wana date. Kwa mimi napenda nyimbo za Marioo toka zamani. Yaani mimi ni fani wake. Kwa hiyo amekuja kwenye familia na nimekuwa yani fan na familia. You understand? Yeah, ndivyo imekuwa hivyo. Mimi yani nampenda Marioo kwa sababu yani he's a good guy, ni mwanamume mzuri sana. Yani nampenda hata yani sijui ikitokea wako na Paula, ni mtoto mwenye adabu na heshima, ndio maana namsupport kwa sababu anajua anachokifanya. You understand? Kwa hiyo nampenda sana, ndio maana yani namsupport kwa moyo wangu wote ili aweze kufanikiwa.
Na unaonekana una furaha.
Yani nampenda.
Tupe siri ya mafanikio yako.
Sina siri yoyote, hamna.
Unatumia nini jamani, bibi Amara?
Okay, waende gym, wanywe maji mengi, wasiwe na stress, hivyo wale vizuri.
Kiukweli nakupongeza sana mama mkwe wa Marioo, Kajala.
Kabisa, ni kitu kizuri.
Umesikia yani yuko fresh, yeye ana love na Marioo na amekwambia kabisa yeye alianza kumsupport Marioo before hata hajawahi kufikiria kwamba Marioo atakuja kuwa mkwe wake, wala hajawahi kufikiria kwamba Marioo atakuja kudate na mtoto wake.
Kabisa. Kabla.
Kwa hiyo it's a big thing.
Okay, that's nice, that's nice.
Si umeelewa? Yaani ana love kweli. I like it.
Hizi ni salamu kwa mama wakwe wote, si ndio?
Ah, of course, yeah.
Kabisa. Lakini kwa ujumla pia napo Kajala, kwa nini?
Ah, ila Kaila kuna sehemu naenda huko.
Kwa nini?
Ah. Haya, sawa.
Wewe unajaribu kusema nini?
Tuendelee. Tuendelee, tuendelee.
Sawa, lakini pia napo tulipata nafasi ya kufanya mahojiano, nakumbuka last year if I'm not mistaken, na Paula akatuambia kwamba waga Marioo anamtumia nyimbo na kupata nafasi ya kuchagua kumshauri pia napo kuna hii kali ile, lakini pia napo kumbe Marioo haishii hapo tu, anaenda extra miles na kuhakikisha kwamba anatuma hizo hizo ngoma pia napo kwa mama mkwe kumshauri kwamba unajua nini, hii kali, hii unaua, hii vipi na hivyo.
Yes. Kweli. Yes. Wewe. Nakubali. So tuko naye hapa Kajala, mama mkwe wa Marioo, anatueleza yeye anauchukuliaje huo utaratibu ambao Marioo mara nyingi amekuwa akifanya wa kumtumia ngoma, na akimwambia bwana hiyo ngoma kali, basi Marioo anaitoa.
Okay. Okay. Okay.
Si umeelewa eh?
Sawa.
Mimi Omari, yani sio producer sio nini, lakini akishaenda studio akifanya nyimbo zake lazima nitumie. Mama, nimerekodi hii nyimbo nataka kuiachia, unaionaje? Kwa hiyo mimi nasikiza, mimi na I think na kipaji za kusikilizaga nyimbo nzuri. Kwa nikisikia ananiambia hii noma, ananiambia basi naitoa. Kwa hiyo ndio tuko hivyo yani, you understand? Ananitumiaga ngoma ananiambia mama hii unaisikiaje? Namwambia ah, hii bonge la ngoma utaua.
Na ngoma gani katika ngoma zote hizi tunaona albamu yake ina ngoma 17. Ni ngoma gani ambayo maybe umechangia? Uko na hapa hii kuna 1 2 3 unatakiwa uongeze, unatakiwa upunguze, au ni ngoma gani ambayo umemshauri imba hii itakuwa the best?
Ah, zote mimi nimwambia kali. Ah, kuna ngoma ambayo hajaitoa, kila siku nampigiaga simu. Hivi hivi kwa nini ile ngoma wewe? Ananiambia mama itatoka, tulia tu. Lakini hiyo ngoma yani mimi ni moyo wangu. Ikitoka nyenye mtasikia.
Acha basi.
Kila siku nampigia simu. Ah, kwa nini ngoma hivi haijakaa kwenye albamu? Kwa nini yani namlalamikiaga sana. Yani naweza nikakaa tu hata wiki lakini nikampigia. Nikamwambia hivi kwa nini ile ngoma hukuweka kwenye? Kwa hiyo mimi kama hukunisikiliza. Lakini mimi ile ngoma nilikuwa naipenda sana, ameimba na mtu wa nje. Yani that's my favorite.
Lakini ngoma zote ni kali.
Zote, zote ni kali.
Album imetulia.
Penda zote mimi yangu, ngoma zake zote ni kali.
Maisha yanaendelea, si unajua eh? Vipi wameshadokeza kuhusiana na ndoa maybe?
Yeah, of course wanaongelea swala la ndoa. Kwa hiyo ndoa tegemeeni siku yoyote soon.
Ndoa lini?
Soon.
Kabla ya Ramadhani?
Very soon.
Acha basi.
Yes, bilieni very soon.
Refresh imeletwa kwenu na Vodacom na Showmax.